Hiyo ni track ya wanetu anaitwa Crazy Music, amemshirikisha Silver, umesikiliza inaitwa Mama Mkwe kupitia The Big Cabin Live. Tuko nao washikaji zetu pia tunapiga nao story hapa.
Yo mama mkwe mwema, lakini mtoto sasa ndo tatizo.
Yani wameshtaki, wamepeleka mashtaka.
Jambo ambalo linakuja inabidi tumlalamikie tu mama mkwe na no way out.
Yeah. Yeah.
Shiva ndo anakuwa mama mkwe, tunakuletea malalamiko hapo.
Mimi hapa nitawafukuza mtaamini.
Bwana Silver ni aje?
Kama kabla.
Oh yeah. Bwana Crazy Music pia. What's up?
Yeah, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko good.
Wewe ndo mwenye track yako au vipi eh?
Yeah.
Umempa mashavu Silver kwenye hii ngoma.
Ndio.
Haina noma. Kabla tujaingia kwenye hiyo project kuizungumzia, kwanza wanaitwa wafahamu, si ndio? Crazy Music lakini pia Silver, mnatokea pande zipi?
Nikianza mi Crazy natokea Malangali pale. Yeah.
Okay.
Bwana, mimi naitwa Silver Nyota, ni msanii wa Kusini, natokea Ilembula, Palangawano, nadhani wanangu wengi wanajua.
Okay.
Yeah.
Sema Silver kama ameipambania sana hii ngoma na yeye ndo ameipambania, yes, kama ya kwake hivi, lakini yani mlipofika hapa nikagundua kumbe wewe umeshirikishwa.
Imekaa kama ya kwake hivi eh?
Yeah, sure.
Ni umeamua tu kushow love kwa Crazy hapo au nyewe ni kundi?
No, so kundi, unajua kwenye mziki kuna kutanguliana. Mimi kidogo kidogo japo sijatoa kidogo nimetangulia, kwa hiyo nilikuwa ni kama mdogo wangu, yani kama mdogo wangu hivi. So nilikuwa nampa support, kumpa njia kuwa na tupite hivi tupite hivi. Yeah.
Unaka experience kidogo eh?
Yeah, kidogo.
Kwenye media pia interviews na nini?
Yeah, bro.
Okay.
Yeah.
Kuna comment ambazo umesha kukutana nazo labda kwamba nyinyi mnafaa kuwa kundi kutokana na chemistry ambayo mko nayo hasa kwenye hii track ambayo mmeifanya. Wakati naisikiliza hapa tukawa tunaona kama mabantu fulani hivi eh?
Yeah.
Muna twa.
Ni kweli, baadhi ya watu wanasema ingependeza sana mtengeneze kundi kwa sababu mna chemistry nzuri, kwa sababu muziki wengi ambao wanaimba muziki kama huu ni huwa wanakuwa kwenye kundi. Kwa hiyo yeah, tushapata kitu kama hicho.
Yeah. Nyinyi sasa mmekichukulia vipi yani?
Kwa sababu tushakuwa family ndo kama hivi, kwa hiyo tunapokea maoni ya mashabiki. So nadhani sisi ni family, so tutaendelea hivyo, patapowezekana tutaendelea hivyo, tutatoa ngoma. Zipo na zingine ambazo zinakuja, lakini hii ni the first one tu.
Okay.
Yeah.
Hizo ambazo mmefanya pamoja pia zinakuja eh?
Yeah.
Nice.
Sema walivyochapa hivi, angepatikana mtu anaitwa Baddest 47 ndio muziki yake ile. Au mkufikiria?
Yeah.
Sema onea.
Yeah, tulifikiria hilo kuwa kama ngoja tuitambulishe kwanza, then ili kuipa nguvu zaidi, tufanye tupate mkakati tumpate Baddest au Mabantu, ndio tulichofikiria.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na mimi nimeongea hivyo kwa sababu nilipoisikia tu mama hizo ngoma ni za kina Mabantu Baddest.
Yeah.
Kabisa.
Au unasemaje?
Yeah, sure.
Kabisa. Hivi kwa kufanya kazi kama duo, kama kundi au sio eh?
Yeah.
Na kufanya pia kama solo. Kipi ambacho mnaona kuna advantage hapo ya kuondoka zaidi? Yaani kwenda mjini.
Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu kundi kila mtu anakuwa ana experience yake, mtu anakuwa na uwezo wake, kila mtu anakuwa na nyota yake. So mimi nadhani mkifanya kundi kidogo mnaweza kuondoka mjini kwa haraka zaidi kuliko ukiwa mmoja.
Okay.
Okay.
So Crazy Music.
Naam.
The idea ilikuwaje ya mama mkwe? Kwa sababu nikikuangalia bwana bado huja experience au mapenzi kiivo mpaka uanze kuongea na mama mkwe sijui.
Ndio.
Idea ilikuwaje?
Shiva baba, umemwangalia kwa usoni tu kaona huyu hana experience.
No, he's too young jamani. Hajaumizwa sana yani.
Kweli, bado.
Yes. Idea ilikuwaje Crazy Music?
Kwanza kabisa niweze kusema msanii ni kioo cha jamii.
So mbona hata anavyoongea he's very humble.
Ndio.
Kabisa.
Pole nini, hana mambo mengi.
Da.
Hivyo hiyo idea ilikuja kwamba yapo matukio ambayo yanatokea mtaani kwamba watu wanaumizwa nini, wanakuja kusema kwamba huyu mwanamke sijui nini, bora nimpeleke kwa mama mkwe. Yeah, so ikaja idea kama hiyo, ndo nikaamua kuandika ngoma. Mwisho wa siku nikamwona Brother Silver, nikafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
By the way, nimependa muonekano wako. Ni muonekano tu wa, of course umevaa kisanii, lakini ni muonekano tu au wewe ni younger damu?
Ni muonekano.
Ni muonekano tu.
Ndio.
Okay.
Piga vitu fulani hivi yellow.
Ameipiga yellow imekubali.
Yellow imekubali. Umevaa kisanii. Una management?
Hapana.
Unajisimamia mwenyewe?
Mimi mwenyewe ndio.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu wowote wa kujisimamia kazi zako mwenyewe?
Ugumu upo, lakini unajua kama kazi yako lazima upambanie, hata kama ugumu upo lakini lazima usimamie, ndio.
Okay.
Yeah.
Ni kitu kingine ambacho nilijifunza wakati nafanya mawasiliano na nyie, nikagundua ukiwa na kazi kama hivyo unapenda kuiforce ifike sehemu, si ndio?
Yeah.
Yaani upendi kumwachia let's say producer ndo atakuwa anafahamiana na mapresenter, yeye ndo asimamie kila kitu, unaelewa?
Ndio.
Unakuwa unakisimamia mwenyewe. Nawaza ungekuwa na management maybe ungekuwa mbali sana. Una shida na management au unaona bwana mimi nifanye mwenyewe na nitafikia malengo? Management itakuchelewesha au itakufanya ufike mbali zaidi?
Hapana, mimi mwenyewe natamani nipate management lakini ndio hivyo bado.
Bado.
Yeah.
Unapokaa umesema ni wapi?
Malangali.
Malangali.
Yeah.
Malangali sio mbali na mjini hapa?
Ni mbali.
Ni mbali?
Yeah, ipo Wanging'ombe.
Wanging'ombe kabisa.
Ndio.
Kwa umetoka Wanging'ombe mpaka Makambako kwa ajili tu ya kuja kuleta muziki wako.
Ndio. Yeah.
Okay, nice.
Ndio.
Yaani hapo naelewa, unaelewa neno kupambania sasa.
Kuna serious fulani hivi.
Ili siku tukimuona Crazy Music tuseme jamaa alipambana.
Yeah.
Of course,
Alipambana sana.
Yeah.
alipambana sana.
Kwa hiyo sasa Crazy Music, we inspiration inatoka kwa msanii gani?
Asante.
Anakuinspire. Yeah.
Nilikuwa nakuja huko.
Okay.
Sasa ningemwangalia huyu Rayvanny huyu.
Au Harmonize. Yeah.
Nani?
Hakuna msanii ambaye anakuinspire.
We, usituambie Tanzania hamna, unaangalia watu wa mbele please.
Hapana.
Hamna?
Hapana. Hapana.
Amefikiria sana mwanetu.
Kwa hiyo umefikiria wewe, umeona Bongo hapa hamna msanii ambaye anakuinspire yani?
Hapana.
Eh? Hata kimavazi.
Hapana.
Okay, fine. Tuseme tukiachana na muziki, labda lifestyle gani ya msanii unaipenda sana?
Ndio. Style.
Inakuinspire, yani unasema na mimi nikishakuwa star nitaishi maisha haya hapa.
Hapana.
Hamna.
Hamna. Bro.
Unajua mimi nilivyokuwa rangi rangi hivi nikasema labda Vanny Boy, Vanny Boy hivi unajua eh?
Nasema Rayvanny.
Yeah.
Yes, pia kwenye njia hizo lakini akilini nakuja. Yeah, lakini mimi sana sana kwenye akina Harmonize.
Eh.
Yeah.
Yeah, Konde Boy.
Okay.
Okay.
Yeah.
Muhimu sana kuwa na role model kwa sababu kama hauna mentor basi inabidi uwe na role models, ndio eh? Yeah. Au wewe nani anakumentor yani kwenye music?
Hamna.
Hakuna anayekumenta.
Yeah.
So kama unamsikiliza yeah.
Unajimenta mwenyewe.
Ndio.
Okay.